Kocha Aristica Cioaba ni miongoni mwa ambao watakuwa wanashuhudia kikosi cha Azam FC akiwa ni mwalimu mkuu. Kandarasi mpya ameisaini akirejea tena kwenye kikosi hiki chenye maskani yake Chamazi. Hili linawavutia zaidi mashabiki wa Azam FC kuona namna gani mwalimu huyu wa kigeni atakuja na mbinu mpya kama ilivyokuwa kwa mwalimu Etienne Ndayiragije ambaye ametoka kwenye majukumu ya ngazi ya vilabu hivi sasa akiwa na hatamu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na amefanya kazi nzuri sana Etienne. Aishi Salum Manula akisalimiana na teammate, mchezaji mwenzie wa zamani kwenye kikosi cha Azam FC, na wanateta jambo nahodha wa Azam FC na mlinda mlango nambari 1 wa kikosi cha Simba. Mashabiki wa Azam FC nao wakiendelea kusherehesha, wakiangalia kama pengine sherehe zitaendelea kutoka zilipoishia katika mchezo wa mwisho walipoibamiza Namungo mabao 2-1,
Ni mechi ambayo inaenda kutoa tafsiri nani ambaye anaweza kwenda kukaa juu ya kilele pale ambapo Simba yupo akiwa anamzidi Azam mchezo mmoja. Kumbuka timu zote zilikuwa zinawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, na ndio sababu kwa kiasi unaona kuna baadhi ya mechi wameshindwa kwenda, ikiwa ni duru la saba, na kuna baadhi ya timu tayari zimeshacheza michezo saba, lakini Simba na Azam wako nyuma, pamoja na baadhi ya timu kama KMC, Yanga nazo ni timu ambazo ziko nyuma. Mara ya mwisho wanakutana hapa mchezo wa ngao ya Hisani, Simba waliibuka vinara baada ya kushinda mabao 4-2. Azam FC michezo mitatu alama 9, Simba michezo minne wakiwa na alama zao 12 juu ya kilele. Mabingwa watetezi Mwadini Ali katika milango ya Azam FC,
mchezo ambao utaongozwa na mwamuzi Hans Mabena akisaidiwa na Sudlila na Omar Kambangwa. Mezani ni Jesse Erasmo, wakati match commissioner kwa siku hii ya leo ni Khalid Bitebo kutoka Mwanza. Wakati huo mchezo huu unafuatwa na tukio la kukabidhiwa zawadi mfano wa hundi Miraj Athumani Super Sheva. Amekuwa kwenye wakati mzuri sana katika michezo mitatu iliyopita ya Simba na ni mchezaji bora bila shaka, na anapata zawadi ambayo natoka hapa hapa uwanjani.
mchezaji bora wa ligi kuu mwezi Septemba.
Kiamuzi cha Azam kile akiwa anaendelea kucheza, baadaye marudio ataangalia nyumbani. Hiki ni kikosi cha Simba kwa mchezo wa siku ya leo. Aishi Salum Manula rejea golini baada ya kupishana mara kadhaa na Beno Kakolanya. Haruna Shamte anaanza kulia, Erasto Nyoni na Pasco Wawa kwenye eneo la ulinzi, Gadiel Michael akiwa anacheza kushoto, Gerson Santos, Fraha Vieira na Mzamiru Yasin wana kazi leo kwenye eneo la kiungo, wakati MK14 Medie Kagere atakuwa juu akiongoza mashambulizi. Sharaf Eldin Francis Kahata mchezo wa kwanza akiwa anacheza, wakati Azam FC wenyewe wameanza na Mwadini Ali hii leo, Bruce Kangwa, Daniel Amoah, Yakub Mohamed na Nicolas Wakiro Wadada. Kuna mabadiliko nyuma, Salum Abubakar, Shua Boy, Mudathir Yahya, Frank Domayo, Raymond Chumvi anaanza eneo la kiungo akiwa na kitambaa chake. Richard Jodi yuko juu na ni miongoni mwa watu ambao wanaangaliwa namna gani wanaweza kubadilisha mipira kadhaa kutoka eneo la kiungo kuwa magoli. Joseph Mahundi pia na Chola Obrey Chirwa. Patrick Aussems naye anafahamu na kibarua kikubwa kiasi gani kuendelea kuleta shangwe miongoni ya msimu uliopita. Simba alikuwa ni mbabe akipata ushindi wa magoli 3-1, achilia mbali mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ni 0-0. Ndivyo ambavyo safari ya dakika 90 inaanza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki, karibu Temeke, Dar es Salaam.
Si walikuwa wanashambulia.
Jaribio lingine lazima kwa mtindo kama uikiishia nyavu ya juu ni HD Hassan Dilunga. Kona ya kwanza kabisa mchezo, Hassan Dilunga utengeneza uzuri sana ndani, Francis Kahata anaitoa kwenye mstari. Kangwa Bruce sehemu sahihi kwa wakati sahihi alikokuwa amesimama Bruce Kangwa kwa mifano uwanjani, na anakuwa mkali kwa wachezaji wenza wa Azam FC. Kona ya pili ni HD tena, safari hii imeishia kwenye kichwa cha Richard Jodi. Mzamiru Yasin pembeni kwa Hassan Dilunga, lazimisha kuingia kwenye box. Nicholas Wadada alikuwa karibu na Salum Abubakar Sure Boy. Hassan Dilunga nzuri.
Ni tukio la kishujaa ambalo limefanywa na Bruce Kangwa, alikuwa sehemu sahihi baada ya hesabu za kupangwa, lakini unaweza ukaona ni kosa ambalo limefanywa na walinzi wakati wenye vimo ya namna hii pia, baada ya kufanya makosa na Simba wakaweza kuyatumia, lakini leo ni Bruce Kangwa.
Salum Abubakar Maucheza pembeni kwa Niklaus Odada, amefika kwa Joseph Mahundi, Richard Jodi chini kidogo kwa Salum Abubakar, Showboy Frank Domayo anamjaribu Aishi Salum Manula, Captain Fantastic. Panga safu yake Hassan Dilunga ameanza vizuri upande wa pili, Gadiel Michael Mbaga amehamisha upande wa pili, Medie Kagere anapishana nao bado Sharaf Eldin. Wow.
High ball, cross ball linaonekana kuwa tatizo kwa Azam FC.
Kona ya tatu ya mchezo na ni kona ya tatu kwa Simba. Hassan Dilunga ameucheza uzuri ndani, anapishana nao Garrison Santos. Aerial balls nyingi zimekuwa zikichezwa
Kwa hesabu za haraka haraka Simba wanawini zaidi mipira ya juu katika box la Azam FC, kitu ambacho si kizuri, na unaona ni ubora mwingine wa wapigaji wazuri. Gadiel Michael alipiga cross yenye makadirio licha ya kwamba hakuwa katika uso wa goli, na wakati huu Yakubu akaondoa ikawa kona.
na maelewano baina ya wachezaji wa Simba na wanaondoka nao Azam FC. Salum Abubakar amemchonganisha tena Chobe Chirwa mbele ya Aishi Salum Manula. Chirwa ola! Ni jaribio la kwanza la hatari zaidi kufanywa na Azam FC kuto kukata tamaa kwa Chola Obrey Chirwa, lakini ameshindwa kunufaika nako.
Mpira ambao ulionekana kuwa mrefu, Aishi akajitengenezea, lakini control yake haikuwa salama. Chirwa
Kilichombeba Aishi.
alikuwa anataka kurudisha mjadala hapa, nani bora kati yake na aliyekaa katika bench.
Nicholas Wadada amefanikiwa kuingia kwa kasi sana kwenye eneo la hatari, anamjaribu mwenyewe Nicholas Wadada. Aishi Salum Manula mahataki hivi kwenye godoro mita 100 la uwanja wa Taifa, piga mbonji Gadiel Michael kitishwa kitako chini na Salum Abubakar. Sema ya mashabiki wa Simba wakiendelea kufurahia kandanda. Bruce Kangwa amecheza Salum Abubakar, walinzi watatu wa Simba wakimwangalia kwa karibu, umefika ndani ya eneo la hatari, ameutenga Daliela Jodi. Licha ya kazi kubwa ambayo imefanywa na Chola Obrey Chirwa, Fadhila aliamua kuutupa tu moja kwa moja akiangua nazi. Salum Abubakar, pasi kijiko, Chola Obrey Chirwa langaniwa kweli na Serge Pascal, na mpira wa kwanza wa adhabu utapigwa kuelekezwa lango la Simba.
Anaonekana kufurahishwa mabeki wa Simba, lakini mwamuzi ndio msemaji wa mwisho. Pascal Wawa, tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alimng'ang'ania Chirwa na wakaenda wote chini
Daliela Jodi, Richard Jodi, mpira umekwenda vizuri ukigonga ukuta. Kona ya kwanza kabisa wanaipata Simba.
Azam FC.
Azam FC kwenye lango la Simba, mpigaji mzuri sana, mpira ulienda na accuracy nzuri, kuvusha tu ukuta ndio ilikuwa jambo la kwanza, na ni yule yule Daliela. Wachezaji wa Simba ni wengi zaidi ya Azam FC kwenye box. Piga mpira mrefu sana Jodi, sina hakika na kile ambacho alikuwa amekilenga, ameondoka nao MK14 Medie Kagere. Ndani kidogo yuko Francis Kahata, ameucheza bakuli na ni madhambi ambayo ameyafanya Bruce Kangwa. Simba ndio ambao wananufaika zaidi na mpira ule, akiulizia pengine kuna kadi ya njano Medie Kagere. Tuone kama roho yake imeingia baridi sasa. Hans
Wakati anakwenda Francis Kahata akasema hata huwezi kwenda, kamng'ang'ania.
mguu wa kushoto, Haruna Shamte mguu wa kulia, yoyote kati yao bado ni mwakilishi mzuri. Kahata ameamua kucheza yeye vizuri kwa Sharaf Eldin, ndio maana alikuwa macho kidhibiti jaribio lile. Maunasa Kahata, Haruna Shamte lazimisha cross kwenda ndani. MK14 Bruce Kangwa alifika kwa wakati, walikuwa uwanjani wakiliwakilisha taifa wakati Stars inafuzu kwenda Cameroon 2020 mbele ya Sudan. Bruce Kangwa ingiza cross nzuri, bado kwenye miguu Shoboy anajaribu Aishi Salum Manula. Ni Joseph Mahundi alinyosha mguu, full house. Wanaondoka wao Simba. Mzamiru Yasin pembeni yuko MK14 ameingia mwenyewe Mzamiru Yasin kwenye eneo la hatari. Mzamiru amewekwa chini na Hans Mabena, anapeta kwa mchezo kawaida. Hizi ni mbili moto mno, lango la Simba na lango la Azam FC. Rasta Nyoni muuliza Hans Mabena nini?
Na ulikuwa karibu kenda na move
Kwa kasi baada ya kushambuliwa amekwenda pale, na unaona namna ambavyo alienda akaanguka chini. Tafsiri ya Hans Mabena ambaye hakuwa mbali na eneo lile, anasema Mzamiru ulijiangusha na ni faida kwa Azam FC. Ni shambulizi ambalo limefanywa na Azam FC, akaiset Gadiel Michael, shuti alilopiga Joseph Maundi, lakini Aishi Manula akawa imara na kuondosha ile hatari.
kutangulia mbele. Sharaf Eldin Kahata zungushwa cross kwenda ndani, Medie Kagere hakuwa kwenye wakati mzuri mbele ya Daniel Amoah, na tayari kadi ya njano iko kwenye mikono ya Hans Mabena. Kuna kadi ya njano mkononi. Kadi ya njano inatoka kwa MK14, mshambuliaji wa Simba, magoli 6 msimu huu mpaka hivi sasa. Mambo yamekuwa magumu mpaka hivi sasa.
Alikwenda hewani, Media kuwa na nia ya kucheza mpira, akamtingisha mwamuzi akaona, akawapa faida Azam FC, na kadi ya manjano ya kwanza kwa upande wa Simba inaenda kwa Bull Striker Medie Kagere. Na pale
Shabiki wa Simba wako walioketi kitako, wapo ambao wako wima. Wangu Bruce Kangwa kisha mpira ndani akiucheza Salum Abubakar, tenga pande wa pili, Jodi Daniela Jodi amekwenda chini kwenye eneo la hatari kwa wepesi sana, na bado Azam FC ndio ambao wananufaika na mpira ule. Salum Abubakar, Frank Domayo amefika ndani, Mahundi kosa utulivu. Mzamiru Yassin wanaondoka Simba, amefika kwenye miguu ya Hassan Dilunga, ametembea kwanza MK14, ni foul, kadi nyingine. Pressure ni kubwa, si kwa Simba, si kwa Azam. Gerson Santos amekuwa mkali baada ya kushuhudia dhahiri shahiri madhambi ambayo amefanyiwa Hassan Dilunga. Kwa mtaani unasema kimewaka.
yes, kimewaka pata chimbika. Ni jaribio ambalo alifanya Daniel Ajodi na Gadiel Michael akafanikiwa kucheza mpira kabla, lakini unamuona Daniel Amoah ameng'ata nyasi zile, akaukosa mpira, akafanya madhambi kwa Hassan Dilunga nje ya 18, ndio uliozusha vurumai na hali ambayo inaonekana si ya usalama uwanjani. Hans Mabena ana kazi kweli kweli.
Kadi ya njano nyingine inatoka kwa Azam FC, ni ya tatu kwa Azam, kadi ya 4 mchezo. Mlinzi wakati wa Azam Dani Amoah.
Sergi Pascal
Sergio Pascal wao wanaenda kutumia ukubwa kidogo,
jaribu kumwelekeza vijana wake hawa wanatoka huko.
wacha tuone. Fanya jaribio mwenyewe Erasto, ishia kwenye kichwa cha Dani Amoah. Mzamiru Yassin, Frank Domayo, dhibitiwa Salum Abubakar, wanaondoka Simba. Mzamiru Yassin katikati ya miguu ya Chirwa, zinatoka kama njugu,
Chirwa Obrey
naye ameingia kwenye kitabu cha Hans Mabena.
alikula tobo akasema si kiwepesi wa wakala zote, yani kunizalilisha unidhalilishe na uondoke kwenye ile eneo. Akala zote. Kadi ya manjano ya 4 kwa Azam FC. Kuja akatulizwa. Azam analalamikia tukio hili.
Bila shaka ni madhambi ambayo ameyafanya Gadiel Michael Kamagi. Na hitimisho la kipindi cha kwanza, dakika 45 za kuvutia, kabumbu ya aina yake, Simba dhidi ya Azam FC. Timu zote mbili zikijitahidi kwa kadiri ambavyo zimeweza kuangalia namna gani ambavyo zinaweza kubadilisha nafasi kadha wa kadha ambazo wamefanikiwa kuzitengeneza kuwa magoli, lakini bado imekuwa ngumu. Francis Kahata akicheza mchezo wake wa kwanza mkubwa Ligi Kuu Tanzania, MK14 Bull Striker, mfungaji bora mpaka hivi sasa akiwa na goli 6, bado hajakuwa na wakati mzuri, na timu zote mbili zinakwenda mapumziko zikiwa zimeridhika na kile ambacho amekiona kwenye kipindi hiki cha kwanza. Bila shaka walimu wana kazi kubwa Ya kuweka sawa baadhi ya maeneo uwanjani na kuangalia ni kwa namna gani watarejea kwenye kipindi cha pili ili timu zao zote zipate kile ambacho wanakitarajia na si vinginevyo zaidi ya ushindi. Kwa upande wa pili, mashabiki nao bila shaka wanaridhika na kile ambacho wanakiona kwa kuwa hakuna timu yoyote ambayo imeshafungwa mpaka hivi sasa, si Simba wala si Azam FC. Naam, tumerejea tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ngwe ya pili, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Mabadiliko ya kwanza kabisa yanafanyika na Simba. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anaingia uwanjani kuwa sehemu ya mchezo huu kwa siku ya leo, na bila shaka ndicho ambacho walitegemea kuona mashabiki wengi wa Simba. Francis Kahata akiwa ni sehemu ya mchezo, bado ni badiliko moja pekee ambalo linafanywa na Simba. Na tuone basi dakika hizi 45 zitazungumza nini. Ndivyo ambavyo tumekianza Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Karibu tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ngome imekuwa ngumu kwenye kipindi cha kwanza. Kwa Mzamiru Yasin na Haruna, kwa Mzamiru anaondoka nao kwenye njia. Kahata Francis, pasi kijiko imepenya ndani kwa MK14. Badi mbaya, tatizo problem, Medie Kagere, super striker, rafiki kipenzi wa nyavu, adui nambari moja walinda mlango Medie Kagere na Yope pepepe kwenye kibendera. Bao la kwanza kwa Simba, bull striker Medie Kagere. Nani anaweza kudhani kama angefunga kutoka pale, lakini alionekana na former player Francis Kahata akimwangalia amekaa wapi MK14, na anamimina kwa mtindo wa Terminator. 1-0.
Francis Chikata, Majaro safi, Mary akiwa katika eneo safi, anahesabu hatua kadhaa, anadundisha chini kama ana smash hivi. Francis Kahata, Gor Mahia best player msimu uliopita, anakutana na nyota zamani wa Gor Mahia na linamwagwa huno la Yope huku, linamwagwa huno la Yope likisindikiza bao safi. Azam FC wanafanya mabadiliko katika bench, anakwenda Richard George, anaingia Shabani Idi Chilunda, nyota ambaye alifunga bao katika mchezo ule wa ngao ya hisani, licha ya kwamba Azam walipoteza.
Richard Jodi imepenya pasi ndani, Shabani Chilunda, jaribio la kwanza la kucheza mpira kwenye eneo ambalo ni zuri zaidi kwake, amejikuta kwenye eneo la kuotea.
Majara usafi, kuwa na offside. Refa alipepesa kwa namna ambavyo mpira umepigwa ulipotoka na alipokuwa anaingia yeye, lakini kwa tafsiri yake sisi tunapata faida ya kuona picha za marejeo
Liko mengine Miraj Athuman Super Sheva, mchezaji bora mwezi uliopita ndani ya VPL, anaingia kuchukua nafasi ya HD Hassan Dilunga. MJ Kahata Francis ile ya Chola Ubrichirwa. Simba pekee ambao amefanikiwa kufanya mabadiliko mara mbili mpaka hivi sasa ndani ya dakika 10 tu.
toka kiungo mchezeshaji Hassan Dilunga ambaye alikuwa anacheza kama line winger na sasa anaingia natural winger Miraji Asmani Sheva.
Showboy anasogea, ameshaingia kwenye eneo la hatari, offside kwa Chirwa. Line 2 macho kuona alikaa vizuri sana kwenye eneo lake akilithibitisha hilo,
Mwendo aliokuwa anaenda nao Sure Boy, ukimwangalia namna ambavyo Chirwa alikuwa amefungua kule, mwamuzi akaona tayari ushajenga kibanda.
kilazimisha madhambi kwa Frank Domaye. Showboy Shabani Chilunda mbele ya Aishi Salum Manula, angalau ameenda kuweka kwanza.
Kama ni gundu basi ameenda kulitoa, lakini mwamuzi tayari alishakuwa amenyanyua kibendera.
Amevunja duthi, naitwa hivyo. Shoboy alichungulia vizuri sana akimwangalia Chilunda, naenda akagusa kahakiki kwanza kabla.
Ita Joseph Maundi, na ile ndio ilikuwa tukio lake la mwisho la mchezo. Anakwenda katika bench, anaingia Idi Selemani, nyota ambaye hadi hivi sasa ndo alifungua milango ama akaunti ya mabao ya Azam FC katika mchezo wa kwanza kabisa wa ligi dhidi ya KMC katika uwanja wa Uhuru.
Nyakati nzuri alichokifanya sekunde chache zilizopita Serge Pascal ni kunawa tu kwa gamba pap, maisha yakaendelea. Idi Naldo, Bruce Kangwa, Serge Pascal na kwa Mbabe tena kwenye eneo lake kwa mara nyingine. Salum Abubakar Migairi, Idi Naldo umefika. Chola Obrey Chirwa amisha uwanja upande wa pili kumtafuta Shabani Idi Chilunda na cross nzuri ndani, wa kwanza Chirwa akiiweka juu ya nyavu. Ni mara ya pili wanafanya hivi.
Chirwa ndo alikuwa mlengwa, lakini kimo chake na mpira ulivyokuja, namna alivyoupiga haukuwa na faida, umeenda juu.
Pasi nzuri imepenya ndani, Chola Obrey Chirwa anamzunguka Aishi Salum Manula akiucheza moja kwa moja nje na kuondosha kwenye eneo la hatari. Macho mazuri,
Defense line ya Simba inacheza ikiamini muda wote kwamba wako sahihi, lakini washambuliaji wa Azam wamekuwa wajanja kwa wakati huu. Ni Aishi Manula ambaye ndio amekuja kuokoa hatari ile. Kwa ni mpira mrefu akamzunguka wao, ikakaa kwenye njia wakiamini kwamba ni trap yao imefanikiwa, lakini Aishi wakati anaufikia mpira tayari Chirwa alikuwa anataka kuondoa, wakagusana, wakagongana na Ali Aishi, inaonekana kutokuwa sawa, anaomba msaada. Wakati huo Beno David Kakolanya akipasha pasha kule nje. Idi Cheche toa mawaidha machache. Azam FC baada ya kufanya mabadiliko eneo la ushambuliaji, kuna
inawezekana pia alishaagana na Nyonga Yakub. Mpira mrefu anaocheza Chirwa kwa mara nyingine tena adhibitiwa na Serge Pascal ambaye hakucheza ungwana wakati huu.
alionekana kumkumbatia, mwamuzi akamwambia sio staili hiyo.
Hata Francis kwenye ukuta, Bruce Kangwa ondoshwa na Gerson. Salum Abubakar geuka uzuri sana ndani, lakini ngome imekuwa ngumu. Gea kwenye kibendera kwenye dakika 31 ya kipindi cha pili, baada ya dakika 14 tu. Tengenezwa cross nyingine nzuri ndani, ameucheza Mwadini Ali, bado huko kwenye eneo la hatari. Haruna Shamte, cross nzuri kwa Miraj Juma. Miraj cheza tena Mwadini Ali,
Sasa hapa Medi sijui angekuwa amefunga au amebabatiza kufunga.
potelea mbali, punda afe mzigo ufike. Miraj Athmani.
Mpira wa juu akaucheza ukaenda upande wa pili, akaurudisha setup nzuri, gombania goli hiyo. Kati anaondoa Medi alimvizia akamuibia.
Donald Dombo Ngoma anaingia kuchukua nafasi ya Frank Domayo,
Frank Domayo. Washambuliaji watatu wanaenda kuongezeka, na kiufundi kuna switch inaweza ikaenda ikafanyika, licha ya kwamba kuna uwezo wa kwenda kucheza mfumo mama wa 442, ikiwa na maana ngoma
akisindikizwa na shangwe lile. Francis Kahata, imefika pasi tena kwa Francis Kahata, anajaribu mwenyewe Kahata, Francis kwa Mwadini Ali.
cutting kutokea kushoto, anajaribu jaribio ambalo hesabu zake zinakuwa tofauti. Aliwekewa na Medie Kagere, jaribu chiki kata.
Taangalia pa kuweka zaidi. Idi Naldo amechagua kusogea mwenyewe na amefika kwenye eneo la hatari, ikiwa zawadia Azam FC kona. Mimina Idi Seleman Imefika uzuri Yakub Mohamed Danish Salum Manula kwenda kwa hakiki na kuwa sehemu yoyote karibu na goli. Mabadiliko yanafanyika.
Francis Kahata, mtengenezaji wa bao, anakwenda katika bench na Ibrahim Ajibu Migomba anaingia kuchukua nafasi yake. Francis Kahata, nyota wa kimataifa wa Kenya, akiwa ametengeneza nafasi ya goli ambalo limefungwa na Medie Kagere, anampisha Ibrahim Ajibu wa Migomba.
Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye wakati mzuri sana, Miraj Athuman kataa pembeni kwa Gadiel Michael Kamagi na Miraj Athuman kwenye eneo la hatari. Sheva amemjaribu Modini Ali, bado huko kwenye miguu ya wachezaji wa Simba. Ibra Kadabra amegeukia ndani tena kwenye eneo la hatari, mwamuzi akipeta kwa mtindo wa namna hiyo. Wanasogea wao sasa. Shabani Idi Chilunda yuko kwenye box. Shabani Idi Chilunda, haikuwa nzuri ile.
Shabani, hii ni nafasi ambayo Ibrahim Ajibu alikwenda chini,
Timba mguu Medi iko chini. Mfungaji wa bao pekee la Simba ndiye ambaye alicheza ndivyo sivyo, wakati amenyanyua mguu juu kakutana naye na mguu wa Salam Abubakar.
onekana kuwezekana. Pointi tatu zinamaanisha mnyama anaendelea kutamalaki juu ya kilele cha ligi, huku timu 19 zikiwa chini yake. Kwa Azam FC wao tabakiwa na alama zao 9. Ni mwanzo mzuri kwa Simba ambao ni mabingwa watetezi.
Wanasogea haraka Azam FC kuangalia namna gani wanaweza kubadilisha nafasi hizo. Ngoma imekuwa ngumu na mbabe bado ni Simba, wanaondoka na alama zote tatu za mchezo huu, bao moja pekee likifungwa na ball striker Mutu ya Rwanda Medie Kagere. Patrick Aussems ameendelea kuwa na wakati mzuri tangu kuanza kwa msimu huu, na shangwe yote inatoka kwa mwanaume huyu ambaye ameshafunga goli 7 ndani ya michezo mitano ambayo Simba wamevuna jumla ya alama 15 mpaka hivi sasa. Azam FC kwa mara ya kwanza wanapoteza mchezo msimu huu ukiwa ni mchezo wao wa 4, achilia mbali mchezo ambao uliahirishwa wakati ambako wakiendea majukumu ya kitaifa kwenye michuano ile ya shirikisho barani Afrika. Serge Pascal Wawa, Erasto Nyoni na Aishi Salum Manula nao wakiendelea kupeana maelekezo na hongera juu baada ya kazi kubwa. Mwamuzi Hans Mabena na jopo lake ambalo limekamilisha dakika 90 za mchezo huu kwa siku ya leo, nao wanakwenda kupumzika, wakati Beno Kakolanya akiendelea kufurahia ushindi na MK14 kwa kile ambacho wamekiona hapo katika mchezo huu kwa siku huu ya leo. Serge Pascal amekuwa ni mgumu sana kwenye eneo lake. Mwadini Ali haitampendeza kushuhudia kwamba nyavu zake zilipapaswa katika mchezo huu kwa siku ya leo. Hicho ndicho ambacho kimejiri kwa dakika 90 hivi sasa. Twende kwenye touchline tukaungane na Masud Lihenye.
Naam, Hashimu Ibwe naungana na manahodha wa timu zote mbili baada ya mchezo huu kukamilika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na Simba kufanikiwa kuchukua pointi tatu zote muhimu. Nikianza na Sure Boy kwa upande wa Azam FC. Sure Boy, mmepoteza mchezo huu, lakini dakika 45 za kwanza mlionekana mkiingia kama mmekamia game. Ilikuwa ina maana gani hali ile?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama. Tulitaka tushinde. Sema sio zali, Mwenyezi Mungu hakujapangia. Simba amebahatika kupata nafasi, wametumia. Mimi nadhani kipindi cha kwanza tumepata nafasi nyingi, tumekosa kutumia.
Mmepata nafasi nyingi mmekosa kutumia, lakini mlikuwa mnatengeneza mashambulizi ambayo mlikuwa mnafika kwenye lango la Simba, yalikuwa yanaonekana si hatari sana, tofauti na Simba walipokuwa wakifika katika lango lenu.
Hamna, mimi naona sisi tumetengeneza nafasi nyingi za wazi kuliko Simba. Ukiangalia Simba nafasi ile walofunga, hakuna nafasi nyingine walopata. Sisi tumepata nafasi nyingi za kufunga. Tumekosa nafasi. Simba amepata nafasi, wametumia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nahodha wa Azam FC huyu akizungumzia mchezo. Naungana na Erasto Nyoni kwa upande wa Simba. Erasto, hongera sana kwa matokeo haya ya pointi tatu dhidi ya Azam FC.
Sisi kwa kusema kweli tunashukuru Mungu, tumecheza mechi salama, tumemaliza salama na tunashukuru tumeweza kupata pointi tatu.
Mmepata pointi tatu katika mchezo wa leo, lakini ulikuwa unaonekana mchezo mgumu sana kati yenu na Azam. Ugumu wa mchezo huu wa leo ulionekana umesababishwa na nini hasa? Kwa sababu palikuwa kunatokea rapsha rapsha nyingi katika uwanja.
Tumekutana timu zote mbili ni nzuri, Azamu ni nzuri kwa sababu sisi timu yetu inapenda kucheza na Azamu nao pia wanacheza. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu kila timu inaweza kucheza. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tulifuata yale maagizo ya kocha ambaye jinsi alituambia udhaifu wa Azamu na tumeweza kufanya vile, tumeweza kubahatika kuweza kupata goli moja na tuweze kupata pointi tatu. Ndio tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Udhaifu wa Azam katika mchezo wa leo ulikuwa ni upi hasa?
Hiyo sasa ni siri yetu. Sisi hatuwezi kusema siri hiyo, ni siri yetu sisi. Ni siri yetu sisi kweli.
Shukrani sana.
Asante sana.
Erasto Nyoni huyo akimaliza kuongea nami, naungana na Hashim Ibwe kuhitimisha matangazo haya kwa siku ya leo.
Naam, ni kushukuru sana Masud Lihenye, umeweza kuwasikia manahodha wa timu zote mbili wakizungumza kutokana na kile ambacho wamekiona kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili, lakini mwisho wa siku Simba Sports Club ndo amekuwa mwamba. Ni full time katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Simba 1 Azam FC bila. Mimi ni Hashim Ibwe under 17. Asante na kwaheri.